Leo tumefika katika maeneo ya Mfenesini. Kama Mfenesini hatuendei na jambo moja, kwa sababu ni Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Tunapofika katika ziara yetu na operation yetu, tutaangalia umeme, tutaangalia maji, tutaangalia mali asili zisizorejesheka. Huyu mwenzetu baada ya kuangalia, tumekuta kwamba mali asili anachukua kinyemela muda wa usiku kama inavyoonekana. Hivyo wizara kama wizara tulimtaka afike ofisini, lakini hajataka kufika ofisini. Maamuzi ya wizara ni kwamba kuanzia sasa hapa mali asili zisizorejesheka zote tumefungia kununua, kuchukua na kutumia kwenye kiwanda hichi. Lakini kwa vile mamlaka za serikali zipo, nimwagize sasa katibu tawala kwa niaba ya Mheshimiwa DC, huyu leseni yake ifutwe kwa sababu hataki kufuata utaratibu uliowekwa na serikali. Si hilo tu, kupitia ndugu zake kwenye operation tumekuta kwamba na umeme vile vile wanatuibia na umeme. Kwa maana hiyo, kwenye suala la umeme tumegundua ni mfanyakazi wetu wa shirika la umeme. Tutamshughulikia kwa taratibu za kiutumishi, lakini niseme tu, mkurugenzi upo, mkurugenzi wa nishati, huyu asimame kazi mara moja. Kuanzia leo hii asimame kazi. Utaratibu wa kiutumishi utafuata wewe. Lakini hayo ndio maagizo ya waziri kwamba asimame kazi. Si jambo zuri, si jambo la kuridhisha. Mfanyakazi wa shirika ambaye anatakikana alinde mali za shirika, yeye ndio anayeongoza kufanya uharibifu ndani ya shirika. Tumefanya operation kwenye nyumba yake na kasupply umeme karibu nyumba 6. Ni sawa mkurugenzi? Nyumba 6 zote zinatumia umeme bure. Hii hatuwezi kulivumilia, na ndio maana nikamwagiza mkurugenzi kwa kutumia utaratibu huyu mtu aende kusimama kazi. Asanteni sana na washukuru.